Haiwezekani kila mmoja akawa rafiki yako. Lazima ujue namna ya kuchagua marafiki. Tunakosea kitu kimoja. Unataka kila mtu awe rafiki yako. Unataka kila mtu kumfanya awe mtu wako wa karibu wa kudumu. Haiwezekani. Angalia maslahi. Angalia huyu mtu yupo karibu yako kwa faida gani? Ile faida, maslahi ndio rafiki wenyewe. Ukiwa katika jambo moja, jambo fulani, mfanye wewe kuwa rafiki yako kwa sababu ya kile kitu. Ukiwa katika jambo jingine, mfanye na yule kuwa rafiki kwenye lile basi. Lakini asiwepo mtu wa kujua mambo yako yote. Hapo ndo kosa lilipo. Na ndio wengi tunapofeli. Tunapotaka kumfanya kila mmoja ajue mambo yako yote. Huyo ndo adui yako namba moja. Mtakapokuja kuchukizana, ni atakuumiza, atakutenda, kwa sababu atakuwa anajua kila la kwako. Asante, ujumbe wangu ulikuwa ni huo kwa wakati huo. Sema asante.